Kesho sasa tunasema kutoa hamu zetu, tunataka alama tatu. Nani wa kumtolea hamu ambaye kaingia kwenye mfumo? Costi. Kosti hatuna namna, kesho tutoe hamu pale Jamhuri, mtusaidie tu hizo. Yaani mnaweza mkakaza, mkakaza, lakini ukishaingia geto Sheikh, mwanaume ambaye amekamilika, ukishaingia geto lazima uliwe. Kwa hiyo nyie mmekuja, lazima tuwale kesho.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho na kukaribisha pia kwenye jogging kesho. Kidogo uweze ku maintain kilo zako 120. Kuna jogging kesho alfajiri.
Eh bwana, ngoja ngoja nikukatishe. Samahani kidogo.
Hauna kilo 120?
Samahani. Yaani baada ya mchezo wa kesho nafikisha kilo 400.
Ah, utafikisha kilo 400.
Kilo 400 kwa sababu sina shinda.
Ah, okay, sawa.
Afu ta supply ubwabwa mwingi sana pale uwanjani. Kwa hiyo yaani sasa sinywi kwa lazima sinywi.
Swala la ubwabwa nimeshakwambia kwamba utagongeshwa waini, utatapika. Nafasi yangu, lakini wewe utakunywa, watakunywa wachezaji kwa sababu wewe uchezi.
Hawanywi.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, wewe na mashabiki wako mliotoka Tanga, kesho tuna jogging. Hili ni jambo la kiafya, ni jambo la tuseme la kimichezo. Kwa hiyo kesho saa 12 tunawakaribisha, hatuna ubaguzi kwenye hilo, tunawakaribisha sana.
Sahihi kabisa. Inshallah.
Tutakuwa na jogging saa 12 alfajiri, lakini tutahitimisha kwa mchezo wa kukata na shoka kati ya wanywa soda na wanywa bia. Kwa hiyo utaangalia timu gani unaweza wewe mwenyewe moyoni mwako.
Ah, okay.
Sasa siwezi kusema unakunywa soda au unakunywa bia, na siwezi kukusemelea, hata mimi siwezi kusema, lakini kesho sasa uje utetee chama lako.
Usinisemelee.
Tunakukaribisha kati ya wanywa soda na wanywa bia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote, tunawakaribisha waandishi wa habari. Hakuna kiingilio kwenye jogging yetu, ni free kabisa, lakini kikubwa tutawapa zawadi ya t-shirt wale wote ambao watakuwa wameshiriki kwenye jogging hiyo. Kwa hiyo tunawaalika sana Coast, karibuni sana Dodoma.
Asante.
Hapa amani iko 100%.
Kweli nimeona hilo.
Amani hapa iko vizuri. Uwanja ni ule, sisi hatutawazimia taa Sheikh.
Ah, okay. Kwani kuna watu wanasemaga taa?
Tutawawashia taa. Ndugu yangu. Sisi bwana tutawazimia taa.
Bwana huyu. Sawa eh?
Nyie kuweni huru ili msipate kwamba tuzimia taa, tumecheza sijui kama mazombi sijui nini. Nyie fanyeni mazoezi, raha mustarehe, kesho tukutane pale, tuonyeshe soka, maisha mengine yaendelee.
Nafahamu Coastal Union tayari tuko Dodoma. Jana tumefanya mazoezi yetu ya kwanza, madoma mepesi mepesi kunyoosha misuli na nini. Lengo ni kuelekea mchezo wa Jumamosi kwenye dimba la Jamhuri. Ndugu yangu Moze hapa amezungumza kwamba wao utamaduni wao ni kumkarimu zaidi mgeni, ndio maana nimepewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza. Kwa mantiki hiyo ni kwamba niwatoe hofu mashabiki wote wa Coastal Union, kwa sababu unajua Coast ndio timu yenye mashabiki wengi Tanzania, eh? Yaani kutaja timu tatu zenye mashabiki wengi Tanzania unaweka Coast.
Okay.
Usipoiweka wewe una changamoto za kibinadamu ambazo hazina utatuzi. Halisia sisi ni timu ya wanachama. Hakuna asiyefahamu hilo. Na timu ya wanachama ni timu ambayo inategemea mapato asilimia kubwa kutoka kwa mashabiki wetu na wanachama, na wao ndo mabosi zetu sisi.
Sawa.
Sisi tunaongozwa na mashabiki na wanachama wetu, Sheikh. Ndio mabosi wangu.
Sawa sawa. Sawa.
Jumamosi tunakuja kutafuta alama tatu huku Dodoma. Tumepoteza mchezo wetu wa pili dhidi ya JKT Tanzania. Hatutaki hata mara moja kurudia kile ambacho tumekifanya kwenye dimba la CCM Mkwakwani. Tunafahamu umuhimu wa kuchukua hizi alama tatu za mapema kabla ya ligi kuanza kushika race kwa namna moja au nyingine. Dodoma ni makao makuu ya nchi, chama na serikali.
Chama na serikali, mambo matatu.
Makao makuu ya nchi ni chama
Kumbushe makao makuu ya nchi, chama na serikali.
na serikali. Kwa mantiki hiyo, ukiwa Dodoma uko nyumbani kama wewe ni Mtanzania, si ndio? Hapa tunaelewana eh? Kwa sababu yote wa Mtanzania akiwa hapa ni nyumbani, sababu hapa ndo katikati ya taifa, ndo makao makuu ya nchi.
Wewe una akili.
Kwa hiyo sisi tuko nyumbani Jumamosi.
Una akili.
Sisi tunacheza nyumbani. Hatuna sababu hata moja kuogopa au kuhisi kwamba tuko away. Hapana. Tuko nyumbani, Jamhuri ni kwetu na Dodoma ni nyumbani kwa kila Mtanzania. Kwa sasa ule mpira wa mchele robo nazi 26 ndugu yangu ambao tumezoea kuucheza nyumbani kwetu Mkwakwani, kwa sababu kesho tuko nyumbani, tunaucheza tena nyumbani Jamhuri.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa kama ujala njoo uwanjani, unatoka pale umeshiba, unanukia tui tu.
Ndio.
Mchele robo nazi 26.